Ukisoma Zaburi ya 37 mstari wa 4, Biblia ya Kiingereza inasema, delight yourself also in the Lord and he shall give you the desires of your heart. Yani utajifurahisha katika Bwana na Bwana atakupa haja za mioyo. Ndio maana siku ya leo haupaswi kukunjamana sana kivile, kwa sababu hata katika furaha yako utakapokuwa unafurahi uweponi mwa Mungu, Mungu ataanza kujibu haja za moyo wako. Watu wengine wanafikiri kukasirika sana basi ndio unamwambia Mungu aje sana ndio ajibu sana. Furahi. Neno la Mungu kwenye Isaya 12 mstari wa 3 anasema nguvu zenu, anasema kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Maana yake bila furaha hatuwezi kupata msaada ambao tunautafuta katika taifa. Wengine mnasema unatoa wapi hiyo kitu? Kwa sababu pia ukisoma Zaburi ya 100 mstari wa 2 anasema mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. So furaha ina nafasi kubwa sana. So tutakapokuwa tunamsifu Mungu kwa furaha hapa, Mungu atakuwa anategeshea waviziao waliopanga kuiba kura, anategeshea waviziao waliopanga kututeka, atatega waviziao ambao hawatafanikiwa katika ajenda zao. Dokta, unatoa wapi hizi mambo za furaha? Ukisoma Sefania 3:17, hii lazima tusome wote. Sefania 3:17. Sefania amesema mtumikie kwa furaha, lakini njoo mbele zake kwa kuimba. Kuimba ni somo ndefu, ni semina ndefu ya kuweza kufundisha, lakini leo nazungumzia furaha ili tutakachokifanya hapa kikusaidie uconnect. Sefania 3:17, aliyepata aanze kusoma. 1 2 3. Uko hapa ndugu yangu, twende.
Bwana Mungu wako yu katikati yako,
Bwana Mungu wako yu katikati yako. Yaani Bwana wetu Mungu yupo katikati yetu. Amina.
shujaa awezaye kuokoa.
Shujaa awezaye kuokoa.
Atakushangilia kwa furaha kuu,
Atakushangilia. Ambao mnaona kwamba Mungu ameshika panga anataka kukukata, yupo katikati yako anakushangilia.
atakutuliza katika upendo wake,
Atakutuliza katika upendo wake.
atakufurahia kwa kuimba.
Atakufurahia kwa kuimba. Sasa anayekwambia mtumikie kwa furaha ndio huyo huyo ambaye anakufurahia huko akikuimbia mwakasege ha ha, mwakasege ha ha. So usikunjamani leo, njoo mbele za Mungu ukiwa na mzigo, lakini upresent huo mzigo mbele za Mungu kwa furaha. Haleluya. Sasa natamani waandishi wa habari wasituzuie tunachokifanya, wachukue matukio lakini watuachie tuwe huru. Sawa sawa, waandishi wa habari, Twende tumwambie Mungu tunawezaje kunyamaza wakati Mungu ametusaidia kwenye uchaguzi? So kama unaweza kukaa, uendelea kukaa. Kama unaweza kusimama, endelea kusimama, lakini yamkini Mungu wetu apokee utukufu wake, ama sio Bwana? Kwani vigelegele mmeacha wapi watoto wa Mbeya? Achana na vile. Sijaona namna nawezaje kunyamaza wakati umefanya Baba. Sijaona namna hii, nawezaje kunyamaza? Kama uniongeze kwenye monitor. Hey, Yesu.
Uwaponye